Andika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamun alayhi. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu, mbora wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamun alayhi, yeye na ahali zake na masahaba wake na wale ambao watakaoshikamana na sunna zake, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, na baada ya kumuumba mwanadamu akampatia malengo ili huyu mwanadamu aweze kuishi katika hii dunia kwa hali ya kuwa yeye akona malengo fulani. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, hata kama utamuuliza mtu ambaye amelewa ama mzinifu ama mtu yule ambaye anafanya maasi, ukimuuliza, je, malengo yako baada ya kufa unataka kwenda wapi, baina ya pepo na baina ya moto, bali atakuwa ni mwenye kusema, ndugu zanguni katika iman, jamani, mimi nataka niingie peponi. Mtu huyu atakuwa anataka kuingia peponi, yamaanisha kwa ya kwamba malengo yake na raghba zake huwa anataka yeye aingie peponi. Ndugu zanguni katika iman, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia pepo akaipamba na kila mambo ambayo huwa yanamfurahisha mwanadamu. Kadhalika moto wa Jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala akautia vitu ambavyo vinamuudhi mwanadamu, yamaanisha kwa ya kwamba hakuna mtu anaweza kustahamili moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, leo tutazungumzia kuhusu namna mwanadamu anayeweza kuingia peponi kupitia katika njia nyepesi. Ndugu zanguni katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, endapo watu watakapoingia peponi, kutanadi mwenye kunadi tasema, ya ahlul janna, enyi watu ambao mko peponi. Watawanadia wakiambiwa kuwa ya kwamba inna lakum an tasihu fala tamutu abadan, hakika nyinyi ambaye mmeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyinyi mtakuwa ni wenye kuishi milele na wala hamtokufa. Katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza, asema kuwa ya kwamba siku ambapo watu wa janna watakapoingia katika janna na watu wa peponi wakishaingia, watu wa motoni wakishaingia katika moto, basi italetwa umauti mbele ya baina yao hawa wawili, watu ambao wako peponi na wenye wako motoni. Basi watakuwa ni wenye kuona huyo umauti. Umauti utaletwa kwa mfano wa sura ya kondoo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza utaletwa umauti kwa sura ya kondoo. Kisha watauliza watu ambao watakuwa katika pepo, ya ahlal janna hal taarifuna hadha, enyi watu ambao mpo peponi, je, mnafahamu hii ni nini? Fayandhurunahu fayarifuna annahu almaut, watasema ndiyo, wataangalia hiyo kondoo. Kadhalika watakuwa wanafahamu kwa ya kwamba hiyo siyo kondoo, bali huyo ni umauti. Ndugu zanguni katika iman, kadhalika wataelezwa watu ambao watakuwa katika moto, ya ayuhan nar hal taarifuna hadha, enyi watu ambao mpo katika moto, je, mnafahamu hii ni nini? Wataulizwa pia, fayandhurunahu fayarifuna annahu almaut fayaquluna na'am. Wataangalia hiyo kondoo pia watafahamu kwa ya kwamba hii sio kondoo bali ni umauti. Ndugu zanguni katika iman, ndugu zanguni katika iman, kisha baada ya hapo fayadhbahu baina janna wan nar, basi hii kondoo itakuwa ni yenye kuchinjwa baina ya watu wako peponi na baina ya watu ambao watakaokuwa motoni. Basi hapo hapo wataambiwa watu wa janna, enyi watu wa janna, ingieni katika pepo, kwa hakika kuanzia leo hakuna kufa.
Kadhalika na watu ambao watakapokuwa katika moto wataambiwa, ya ayuhan nar dukhulu, enyi watu ambao mko katika moto, ingieni sasa katika moto. Yamaanisha kwa ya kwamba na wao watakuwa katika moto, hakuna kufa, umauti utakuwa umemalizika kwa staili hiyo, ndugu zanguni katika imani. Sio hivyo tu, bali watanadiwa wakiambiwa, wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, enyi watu ambao mpo peponi, hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kuwa na afya, mtaishi peponi na afya, wala hamtakuwa ni wenye kupata ugonjwa. Yamaanisha kwa ya kwamba ndugu zanguni katika iman, wale watu ambao walikuwa wakisumbuliwa na ugonjwa katika dunia wanapata mtihani ya ugonjwa, basi wafahamu kuwa ya kwamba endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuwaingiza katika pepo, basi wafahamu kuwa ya kwamba kadhalika magonjwa yameisha. Kwa hakika peponi hakuna kuugua, ndugu zanguni, hakuna kuugua, bali watu wataishi katika afya milele, ndugu zanguni katika imani. Kadhalika watanadiwa wakiambiwa wataambiwa wa inna lakum an tashabbu fala tahramu abadan, enyi watu wa peponi, hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kuishi katika pepo, kadhalika hamtakuwa wazee. Maana yake mtaishi katika pepo kwa hali ya kuwa nyinyi ni vijana na wala hamtozeheka katika pepo. Ndugu zanguni katika iman, siku moja mtu mmoja alimkujia, ambaye huyo mtu alikuwa ni bibi kizee. Huyo mtu alikuwa ni bibi kizee, alimkujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ud'u ila Allah an yadkhulani fil janna, ewe mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili niweze kuingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu, ya ummu fulan, ewe mama fulani, hakika peponi hakutoingia mzee. Subhanallah. Wakati endapo huyu mzee amesikia kuwa ya kwamba mtume mwenyewe ametamka akisema hilo neno kuwa hakuna mzee kuingia peponi, basi yule bibi kizee akaanza kulia kwa kuwa amesikia jambo ambalo limemstajaabisha. Ndugu zanguni katika imani, kwa kuwa amekata tamaa, analaumu kwa kuwa yeye ni mzee kuwa hataingia peponi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuishia hapo, basi akatuma masahaba, akawaambia masahaba, ukhbiruha, pendeni mumuambie huyo mama kuwa ya kwamba hataingia peponi kwa staili ya kuwa yeye atakuwa ni mzee. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba. Ndugu zanguni katika iman, huyu mzee maana yake endapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwelezea kwa ya kwamba hatoingia peponi akiwa ni mzee, maana yake amemaanisha kwa ya kwamba huyu endapo ataingia katika janna hatakuwa mzee, bali atabadilishwa kuwa yeye ni kijana. Kama ni bibi atakuwa ni msichana, hivyo kadhalika. Ndugu zanguni katika iman, Ndugu zanguni katika iman, Jabir radhiallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema yaakulu ahlul janna fiha wa yashrabuna. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao watakuwa katika janna watakuwa ni wenye kula ndani ya janna, kadhalika watakuwa ni wenye kunywa katika janna. Maana yake kila neema, ndugu zanguni katika iman, imekusanyika huko katika pepo. Ndugu zanguni katika iman, kama vile tumeeleza kuwa ya kwamba tutazungumzia namna ambayo itamfaa mwanadamu endapo atakapofanya hiyo hadithi vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, basi yeye atakuwa ni mwenye kuingia katika janna bila ya kutaabika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote yule ambaye atakayeisoma Ayatul Kursi fi kulli dubra salati al-maktuba lam yamna'uhu dukhul al-janna illa al-maut. Yule mtu ambaye atakayeisoma Ayatul Kursi, ambaye ni aya ndugu zanguni katika imani, kila mtu anaijua, hata mtoto mchanga ukimwambia soma Ayatul Kursi atakuwa ni mwenye kuisoma. Ni vile ndugu zanguni katika imani, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekipatia ubora wake. Ubora wa hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala asema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kila yule mtu ambaye atakayeisoma kila baada ya swala ya faradh, basi huyo mtu la yamnauha bidukhuli aljanna illa almaut, hakuna kitu ambacho kitaweza kumzuia huyu mwanadamu endapo atakaposhikamana na hii sura, hii aya, hakuna kitu kitamzuia kuingia peponi isipokuwa umauti, kwa kuwa ya kwamba lazima mtu ataingia mauti kwa kupitia njia ya kufa. Maana yake baada ya kufa mtu kama ameendelea kufanya hiyo sunna, akawa anasoma hiyo aya kila baada ya swala, maana yake mara tano, dhuhur, asr, isha, maghrib, fajr, kila baada ya swala ya faradh mtu akileta hii Ayatul Kursi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia kuwa ni yeye atakuwa atamwingiza peponi. Hakuna kitu ambacho kitamzuia kuingia peponi isipokuwa ni umauti. Ndugu zanguni katika imani, hii ni faida ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha pia hii ni faida ya hii aya, hii Ayatul Kursi. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasikia na kutia katika vitendo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tuweze kudumu na haya ambayo tumeyasikia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuthibiti nayo mpaka siku endapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuchukua. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie kwa kila hali. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.